Wallahu a'lam. Ama swali lako la pili la kuhusu kuchukua na kuiba hela za haramu ukana nazo kufanya hija. Kwanza hija yenyewe inakubaliwa, hija inakubaliwa. Yaani tukisema inakubaliwa tunamaanisha kama hauta ilipaga. Hatuwezi kuambia bana ile hija ambayo umeenda kufanya na zile pesa za haramu haikukubaliwa ilipe. Hatuwezi kuambia uilipe. Ile hija inakubaliwa. Lakini zile pesa ambazo utazitoa kwenye sadaka na kadhalika, zile pesa unastahili uzitoe kwa kutubia. Hata kama ni pesa za makafiri za wazungu, umeiba kitita cha pesa, tauba yako inabidi zile pesa uende kuzitoa sadaka kwa kutubia. Unalipwa thawabu ukizitoa kwa kutubia, lakini ukizitoa kama sadaka haulipwi. Sawa. Na kama umenunua nyumba ukatengeneza nyumba kwa zile pesa, umeshakufa, je, wanaweza wakairithi wale watoto? Ile nyumba ni haramu bila shaka. Na ikiwa kwamba watoto watataka kubakia nayo, wanaweza wakachukua zile pesa zenye umetengeneza za haramu wakazitoa sadaka kama kutubia, ili wabakie na ile nyumba. Sio lazima kama nyumba umeitengeneza kwa haramu uiuzishe au haujuzu kuishi ile nyumba. Unaweza kusema hii nyumba yangu ni nyumba nimeipata kwa gharama, mashallah, nyumba nimeipata sehemu nzuri, nyumba kuiuzisha utapata nyumba nyingine wapi? Sio sasa hivi na nini. Sasa mimi nachukua zile pesa ambazo nimeibaga zile, kile kiwango cha nimeiba, natoa sadaka kwa kutubia badala ya nyumba. Inajuzu. Mathalan umeiba Ulaya kwa wazungu tuseme dola 1,000, dola 200,000 mfano, au dola 100,000, sawa. Ukafanya chukua zile dola ukazitafuta zile dola kama uko nazo uzipata kwenye mali ya halali. Mathalan uko na gari ile gari imeingiza zile pesa, kata zile pesa za haramu, umenunua gari ukanunua na nyumba. Ile nyumba mathalan ulipangishaga ikaingiza pesa, au ile gari ilikuwa inafanya kazi ikaingiza pesa, zikarudi zile pesa ambazo umeibaga, ile nyumba ikazirudisha au ile gari ikazirudisha. Unaweza ukazitoa sadaka kwa kutubia, au ukabakia na kile kitu. Unaweza ukatoa sadaka ile mali ambayo umeibaga sawa sawa, umeibaga kwa njia ya pesa yako nyingine, ukatoa sadaka ukawa umetubia hivyo. Sio lazima uirudishe au uiuzishe ili utoe sadaka. Lakini pia kama hamna njia ya kurudisha ile mali ya kutoa mbadala ya kutubia, inabidi wewe urudishe ile nyumba, uiuzishe, utoe sadaka, sababu ni nyumba haramu. Na wale watoto kama watajua ni nyumba ya haramu na wenyewe hawana badili ya kutafuta mali zingine za kutoa badili ili mzee atubie, ile nyumba inabidi waiuzishe, watoe sadaka zile pesa. Ile gari inabidi waiuzishe, watoe sadaka kama hawana badili. Wallahu a'lam, Allah ajua zaidi. Swali lako la tatu nimesahau.